Tupo ndani ya HQ ya Chino Wana Man, na pia bana tupo na mchekeshaji Mr. Mwanya ambaye pia amekuja kumsupport rafiki yake hapa kwenye HQ kubwa kama hii. Ndo Mr. Mwanya, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Poa sana.
Poa sana.
Endorsement zinalipa.
So unajua? Yeah.
Endorsement zinalipa. Okay, unapenda sana kuvaa.
Of course napenda kuwa na muonekano nadhifu kidogo, unajua. Comedian sio uchafu. Comedian pia ukiwa smart kidogo ina matter. Hata watu wanaokutizama wanasema yes, tunamtizama mtu ambaye tunatamani kuwa kama yeye.
Tuseme kwa macomedian Bongo hapa, nani ambaye anakuvutia kwa kuvaa au ndio wewe namba moja?
Hamna comedian ambaye ananivutia kwa kuvaa. Mimi ndo ninayejivutia, ndio maana napenda kuwa tofauti kidogo kwenye masuala ya mavazi.
Kwa macomedian ambao wanavaa vitu price vya gharama, tukuweke namba ngapi?
Namba moja, hakuna comedian ananifikia kwa kuvaa.
Hakuna comedian ambaye anakufikia kwa kuvaa kwa sauti kubwa kabisa.
Hamna, hamna. Kabisa, hamna, iko hivyo, iko wazi kabisa.
Okay. Bwana, huu mjengo bwana, tupo kwenye mjengo wa Chino Wana Man HQ. Kwa kweli what you feel unapoona kijana mwenzako anakuwa na kitu?
Very inspirational. Very inspirational, ni motivational sasa ya uhalisia. Unajua kuna mtu anaweza kukumotivate kwa kuwa na maneno mazuri, kwa kuweka sound nzuri. Lakini kuna mtu anaweza kukumotivate kwa kile kitu ambacho unakiona kabisa kime happen kwenye maisha yake. Chino ni msanii ambaye ametoka from the scratch, from the beginning. Tunajua kabisa maisha ya tabu, maisha ya dhiki, maisha ya kulala na njaa, maisha ya msoto. Kwa hiyo mpaka leo hii anakuwa katika hii hatua. Yes, ni very motivation kwa vijana na wale watu ambao wanapigania ndoto zao wanasema yes, kumbe hili swala linawezekana. Kwa hiyo I'm proud of, ndio maana niko hapa. Nimetaka pia niwe shuhuda namba moja, lakini pia katika hustling zangu, yes, nijue kabisa kwamba hustling zangu mimi ni za ukweli na zitaleta matokeo, kwa sababu ndizo hizo hizo ambazo kijana mwenzangu ameweza kuziaminia na kuzifanya na kuzitilia juhudi mikazo, mwisho siku ameweza kufanikiwa.
Ushawahi kutamani kuwa na ofisi kama hivi?
Of course, kwa kila kijana ambaye ana ndoto za kufanikiwa lazima awe na maono makubwa ya kuwa na ofisi kubwa, kuwa na nyumba nzuri, magari mazuri, kampuni kubwa, hivyo kuajiri watu. Kwa hiyo the same goals ni goals ambazo mimi ninazo na soon Mungu pia atanibariki.
Mwaka unakaribia kuisha huo, vipi? Kuna chochote kitu kinaweza happen?
Goals zinaendana na period, lazima uzipe muda. Mimi malengo ya mwaka jana ni tofauti na malengo ya mwaka huu, tofauti na malengo ya mwaka ujao. Malengo yangu ya mwaka huu hayajazungumza sehemu yoyote niwe na gorofa. Siku nipata vizuri. Kwa hiyo it's my privacy. Au ni maisha yangu binafsi sasa. Lakini kwa kadiri siku zinazidi kusonga ndivyo nazidi kuachieve goal baada ya goal. Yeah.
Ukimzungumzia Mr. Mwanya ni kati ya makomedian ambao pia wanapenda kuimba. Kuna ngoma yake moja hivi ilikuwa inaitwa Bunju kama sikosei. Kwa nani ilikuwa Wasafi FM kama sikosei. Kipindi hicho pia Marehemu Dida alikuwepo, akawa anakuambia, uko anasema bwana Diamond ndo kakopi hiyo ngoma bwana hivi na hivi. Kutokana na hiyo ngoma tuseme na kulink up na Chino, ushakutamani labda kufanya naye ngoma maybe?
Yes, nimeshawahi kutamani kufanya naye kazi Chino, na kwa mara kadhaa pia tulishawahi kukaa tukazungumza na akapromise kwamba atanisupport na nini hivyo. Kwa hiyo so far so good, tupo kwenye game, lolote linawezekana. Muda tunao, tuna chemistry, tunazungumza vizuri. Kwa hiyo lolote linawezekana, kwa sababu nimekuwa nikijihusisha pia na masuala ya muziki, sio tu Chino bali msanii yoyote yule ambaye ata wish kunisupport, tutaonekana pamoja. Kwa hiyo ni swala la muda.
Kwenye muziki unafanya serious au ndo comedy kidogo?
Kila kitu unachokiona ni serious, yani hakunaga kitu ambacho eti kipo kwa bahati mbaya.
Ndio mashabiki wanajua, wanamjua Mr. Mwanya anazingua hao.
Sasa watu watajua wao, lakini kila project ambayo unaona inapostiwa maana yake iko serious na iko pale for a reason. Sio nipata. Lengo ni kuchukua mashabiki wa pande zote. Kuna mashabiki ambao wanapenda mziki wenye ucheshi, ndio tupo huko kuwahudumia. Kuna mashabiki ambao wanapenda ucheshi mtupu, tupo huko kuwahudumia. Kuna mashabiki ambao wanapenda movie, tumeenda pia kwenye movie, tumeweka pia na ucheshi. Kwa hiyo lengo sio tu kuwa yule yule. Sio nipata vizuri. Lengo pia ni kujaribu kufika, yes, kujaribu kufika kila mahali na kuchukua mashabiki.
Okay. Kwa vijana ambao labda wanakufuatilia wewe, ni kitu gani ambacho wewe unapenda kuhamasisha?
Kitu ambacho mimi napenda kuambia ni kwamba wasisubiri mpaka wawe vizuri ndo waanze kufanya vitu. Hata katika nyakati hizi hizi ngumu wajitahidi kufanya vitu.
Sababu shetani ana kawaida moja, akishaona kuna destiny unaielekea, anajaribu kutia ugumu. Kwa hiyo elimu nyingine rahisi ni kwamba unavyoona magumu yanakufikia, ndipo upo karibu sana na kuyapata mafanikio yako. Ni kama mama mjamzito, uchungu unavyomfika, waga anatamani hata ile mimba asingeipata, lakini ndipo baraka ya mtoto ndo waga inawadia kwa wakati ule. Kwa hiyo wasiwe na muda wa kujiuliza sana, wasiwe na muda wa kufikiri sana watawezaje, watafanikishaje, watafikaje. Wao wanachotakiwa wawe na uthubutu, uvumilivu, juhudi. Stori za watu ambao walianza kwenye kudharauliwa na wakawa washindi ni stori nyingi sana. Sio Chino tu, mimi mwenyewe ni mfano halisi. Kuna mtu kama Diamond, ni watu ambao wameanza kuanzia sifuri. Watu kama wakina Harmonize wameshare, watu kama wakina Nandy, watu kama wakina Rayvanny wameshare historia zao ni ngumu sana, lakini waliweza na walithubutu, walivumilia.
Ushindani kwenye comedy upo vipi?
Hamna ushindani wowote.
Vijana wapo wengi sana, generation generation.
Hamna ushindani wowote, hamna ushindani. Hamna ushindani. Kila mtu anafanya kwa nafasi yake, kila mtu ana kundi lake, kila mtu anapata endorsement zake, kila mtu anakuwa kwa kadiri yeye amejiweka. Hamna kizazi cha kushindana kwamba eti mimi niwe bora zaidi ya fulani. Kila mtu anajaribu kwa the way ambavyo yeye anatengeneza. Anatengeneza content, anatengeneza fursa.
Kwa mwaka huu nikiwaambia unitajie comedian tu watano ambao wamefanya vizuri mwaka huu, unaweza kunitajia?
Hamna. Sasa hizo ni promo za makomedian wenzangu. Comedian ambaye anafanya vizuri ni Mr. Mwanya. Wa kwanza Mr. Mwanya, wa pili Mr. Mwanya, wa tatu Mr. Mwanya, wa nne Mr. Mwanya, wa tano Mr. Mwanya. Are we out?
Okay, shukrani.